Ah, shoga yangu za hapa.
Salama tu, kwema.
Wema.
Karibu.
Asante. Eh, shoga yangu. Kwani mwanao mbona anakupa kipondo kila siku hivi?
Hapana, hatuwezi kufikia huko, na nina imani ipo siku atabadilika.
Kawaida hivyo ulivyopigwa hivyo ndugu yangu. Yaani anakupiga mpaka sisi majirani tunaumia.
Naelewa hilo, ila na imani atabadilika kwa sababu kila siku namwombea kwa Mungu. Kwa naamini ipo siku tu atakuwa sawa na yote haya yatasahaulika.
Unajua nikwambie kitu. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Unapokuwa unapigwa wewe, alafu kama hivyo umeumia, mimi mwenyewe naumia. Sijui unanielewa?
Ndio.
Lakini kwani usimchukulie hatua mmeo?
Hamna, siwezi. Yaani mi naamini tu atakuwa sawa, kwani haya yote yataisha, wala hata usijali.
Ndugu yangu, hata kama ndio uvumilivu umezidi. Yaani kama ndio uvumilivu umeuzidi ndugu yangu, tena umeuzidisha. Kwa sababu mtu kila siku ya Mungu nyumba hii kipondo, nyumba hii kipondo. Hivi siku akakupiga ukafa wewe, unafikiri itakuwa hasara kwake? Hasara ya wazazi wako. Yeye mwenzio anaoa. Ila usije ukakuta na mwanamke mwingine nje.
Hamna, hawezi kuwa na mwanamke mwingine. Alafu pia ukisema kwamba yeye ni ana mwanamke mwingine au mimi nitafute mtu mwingine anioe, je, huyo naye atakaye nioa kama anapiga zaidi yake yeye, uone kama nitakuwa nimetumbukia? Karibu mume wangu.
Asante za saizi.
Salama shemeji, kwema?
Njema.
Ngoja mimi niende.
Haya, ngoja na mimi niende kisije kikanuka huko ndani.
Ni kweli, maana nisije nikakukalisha kakupa kipondo tena.
Usijali.
Haya, baadaye.
Haya.
Hivyo mwanamke una masikio ya nyayo eh? Huelewi wala husikii.
Kwani kulikoni mume wangu?
Hivi unaweza kuniambia hii message ya nani?
Sisi rafiki yangu tu.
Rafiki yako, si ndio? Oya, Shazi. Oya wewe. Shazi. Oya wewe. Shazi. Oh, halo. Eh, vipi? Eh. Hebu njoo nyumbani mara moja mwanangu, kuna dharura. Eh, faster faster eh. Eh. Njoo.
Faki, nilikwambia mimi badilika. Hmm? Hebu angalia kilichokuta leo. Shazi apumue, unajua Shazi amekufa yule.
Usiongee hivyo rafiki yangu. Wewe ndio mtu wa kunifariji ujue.
Huu muda sio wa kufarijiana Faki, lazima nikwambie ukweli tujue tunafanyeje. Shazi amekufa.
Kwa hiyo unataka kuniambia ninaweza nikaenda jela?
Mimi naona cha msingi tumsubiri kaka yake. Akifika ndo atajua yeye atatoa maamuzi gani. Akienda kwenye serikali basi utafungwa, na mimi naona ni bora tu ufungwe ili iwe fundisho kwa vijana wengine wenye tabia kama za kwako. Hata kama nitaumia, lakini naamini itakuwa ni fundisho kwa watu wengine. Faki, mimi nilishakwambia kwa hizo tabia zako unazoendelea nazo, ipo siku litakukuta jambo. Ndio hili sasa ambalo limekukuta leo.
Odia.
Kuja ndugu zangu.
Ni kweli tumekupigia simu hapa kidogo hapako sawa, kuna matatizo.
Matatizo?
Ndio.
Haya matatizo yapi pia?
Faki na mke wake kuna matatizo kidogo ambayo yametokea hapa. Sasa Shazi amedondoka chini. Kwa alivyoanguka.
Usiniambie kadondoka chini. Yaani hapa atakuwa kampiga tu. Ukiniambia swala kadondoka chini, dadangu ana ugonjwa wa kifafa. Oya. Yaani kujuana mimi na wewe tumejuana kwa sababu ya dada yangu. Simuelewa vizuri? Hivyo basi sitaki kusikia swala lolote. Yaani nataka nimuone dada yangu akiwa mzima.
Kaka. Unajua sisi mpaka tumekupigia wewe simu tukiamini kuwa wewe ni mkubwa. Eh? Na kama wewe ni mkubwa, uje hapa tujue tunafanya kitu gani.
Huyu bwana nishamuonya mara kibao. Mara kibao. Mpaka nafikia kesi kuja nyumbani kwangu, ina maana ishakuwa too much. Simuelewa vizuri? Na mimi nimpa maelekezo yote kuhusu ndugu yangu. Nilishamwambia kabisa ndugu yangu sio kupigwa pigwa. Walikuja tukayaongea, ameisha, amerudia tena haya. Simuelewa vizuri? Kwa hiyo hapa huyu bwana lazima aende jela. Siwezi kubali kabisa na ujinga huu. Hebu ngoja kwanza. Dashazmina. Dashazmina.
Mke wangu.
Ujue nikwambie kitu kimoja. Haya maswala ya kupigana pigana sio mazuri.
Mume wangu, wifi, dhumuni la kukuambia ubaki hapa kwa ajili ya kikao na dhumuni hili moja. Mume wangu, inawezekana wifi amekubali hapa, sio kwa matakwa yake kutoka moyoni, bali amekubali inawezekana kwa sababu anamuogopa yule mume au vipi, si unanielewa? Lakini tukienda kimisingi ya kidini, kiimani kwamba huyu ni mke wake, ana haki zake kumchukua, si unanielewa? Lakini ninachokitaka mimi yani nilichokiona, ombi langu ni moja kwa kweli, wifi. Huyu mwanamme inabidi tumfanyie mchezo, tumfanyie mchezo ambao utamfunza, ambaye hatoweza kurudia tena yale matendo yake ya kukupiga na kukuumiza na kukunyanyasa. Nadhani itakuwa nini, atajifunza.
Bwana ndugu yangu, mimi nimekuja kwako, lakini ujio huu ni kwa kujua kwamba wewe ni rafiki yake mkubwa Faki. Dadangu amerudi kwa mwenzake. Umeelewa? Mimi sina mamlaka kumkataza kwa sababu ile ni ndoa. Kama ugomvi ulitokea, kwa tumoja tumeyazungumza, ameisha. Lakini kujihadhari au kuwa na tahadhari, nikasema nije kwako. Sisi tumepanga mpango, mimi, mke wangu pamoja na mdogo wangu. Endapo tu itatokea, endapo kama itatokea kumpiga tena, basi mdogo wangu ajifanye amekufa. Lakini nikiwa na imani kwamba mtu wa kwanza kabisa kukupigia itakuwa ni wewe. Kwa hiyo nikasema kwamba nije hapa nikuelezee kama rafiki yake, utusaidie juu ya hilo.
Nimekuelewa, lakini unajua ni ngumu sana kwa sababu yule mimi ni rafiki yangu, alafu isitoshe kwenda kumpublish mtu kwenye jambo kama hilo, unaweza ukahatarisha hata maisha yake pia.
Ya, mimi nina imani kitu kimoja kwamba mtu akishapata hofu kwamba hapa nimeua, yani hapa yani sababu mwanzo akiwa akimpiga tu akifanyaje inakuwa anachukulia easy, lakini hii ikitokea kwamba bana umemkuja hata wewe rafiki yake wa karibu umempapisha bana, bwana hapo kweli umeua, kwa nini umefanya hivi na hivi, mimi nina imani kwamba naweza ka suluhisho. Au unaonaje?
Mimi nimekuelewa, Maana hata mimi mwenyewe pia sipendezwi na vitendo ambavyo yeye anavifanya Faki. Nitajitahidi kwa uwezo wangu pale ambako nahisi naweza nikasaidia kwenye hili jambo, tuone huenda labda likawa dawa kweli.
Haya mambo tuliyapanga tukitaka kukuonyesha jinsi namna gani unatakiwa uishi na mwenzako. Nina imani kwa hili unatakiwa ujifunze sana. Si umeelewa vizuri?
Shemeji, rafiki yangu pamoja na mke wangu, mimi naomba mnisamehe, na hili lililotokea kwangu mimi limekuwa fundisho kubwa sana, na naamini mara hii ndio imefika kikomo, kwani nimejifunza kumpiga mwanamke sio urijali, bali ni ushamba tu na ujinga. Ya, mke wangu, kama ikitokea nimerudia tena, basi itakuwa ndo talaka yako, hautakuwa tena mke wangu. Kwa kuwa nakupenda, naamini sitaruhusu hilo litotokee. Naomba mnisamehe sana.
Kumbe mwanangu mapenzi unayajua vizuri kabisa, eh? Kumpetipeti. Sasa hapo kwa mkunyuga mwenzio, angekufa leo ungemkumbatia kumbatia hapo. Ah, hayo mambo mengine bwana kama hizi ni ndani bwana.
Ni ulaumu moyo umependa mependa, wacha huko moyo moyo, wacha ndo aulize moyo, wacha ndo ukomoe